Tuangalie usalama wa abiria ndani ya treni ya SGR. Abiria kwenye usafiri wa SGR anahakikishiwa ulinzi wa usalama na mali zake. Kwenye kila kituo kikubwa cha stesheni ya SGR ambavyo ni John Magufuli Dar es Salaam, Jakaya Kikwete Morogoro na Samia Suluhu Hassan Dodoma, kuna kituo kikubwa cha polisi kinachosimamiwa na kamanda mwenye cheo cha mrakibu msaidizi wa polisi ili kuhakikisha abiria wanakuwa salama wao na mali zao. Vituo vidogo vya stesheni kama Pugu, Soga, Ruvu, Mkata, Kilosa, Kidete, Gulwe, Igandu na vingine, kuna vituo vidogo vya polisi kuhakikisha usalama wa abiria na mali zao.
Hizi ni pocket wifi movable kutoka Airtel na ziko vizuri sana kwenye internet, shilingi 50,000 na unapata ofa ya GB 20 mwezi mzima. Pakeji zake zinajieleza 10,000 GB 10, 20,000 GB 20.
Hello, Airtel wameamua kukuletea Airtel Pocket Wi-Fi yenye ofa ya GB 20 papo hapo unaposajiliwa. Inakuja na laini yake special, spidi kubwa mpaka 150 Mbps na ina uwezo wa kuconnect mpaka umbali wa mita 100. Kigezo ni namba yako ya NIDA tu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukinunua unaletewa hadi nyumbani kwako. Tupigie kupitia nambari. Wai sasa ujipatie ofa yako kwa shilingi 50,000 tu na uenjoy Wi-Fi ukiwa sehemu yoyote ile.
Pamoja na kuwa na polisi, ulinzi na usalama kwenye stesheni za SGR umezingatia teknolojia ya kisasa. Kuna CCTV kamera maeneo mbalimbali ya stesheni na ndani ya treni ili kuweza kubaini kwa haraka matukio yoyote ya kihalifu na kuweza kuyadhibiti. Abiria haruhusiwi kusafiri na silaha. Kama una silaha, unaikabidhi jeshi la polisi. Vituo vya polisi viko kwenye stesheni zetu. Silaha zenye uhitaji wa vibali kama bastola itabidi uoneshe. Utapatiwa nyaraka itakayokutambulisha kuwa wewe ndiyo mmiliki wa silaha hiyo na itasafirishwa chini ya usimamizi wa polisi. Utakabidhiwa kwenye vituo vikubwa, na maanisha kituo cha Magufuli Dar es Salaam, Jakaya Kikwete Morogoro au Samia Suluhu Hassan Dodoma. Hapa namaanisha hautakabidhiwa silaha yako kwenye vituo vidogo, mfano Pugu, Soga, Ruvu, Mkata, Kilosa na vingine. Abiria mnakumbushwa uharibifu wa vifaa ndani ya treni ikiwemo meza, viti, pazia, vifaa chooni na vifaa vingine kwenye jengo la stesheni ni kosa kisheria. Ukibainika utachukuliwa hatua na safari yako inaweza kukatishwa. Twende tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.